Sasa tukimkamata tunampeleka wapi?
Mpeleke kwa mganga.
Ah, mganga. Sawa. Lakini tukimpeleka kwa mganga akitufia je itakuwa?
Hilo nalo tatizo.
Tatizo.
Au tumpeleke kwa mdogo.
Ah, kama na mama yake mdogo, tumpelekee.
Basi ndio
Sawa. Tumpeleke.
Kaka. Kaka.
Hey, teacher. Twende nyumbani.
Kaka.
Teacher.
Let's
Nakula miwa. Vipi?
Poa.
Mkia wewe.
Shikamoo.
Una vipi?
Poa.
Fresh. Kabisa. Mbona muda huu uko hapa hujaenda tuition?
Nimeenda nimerudi.
Nimerudi ndo nimerudi muda huu.
Eh.
Ah, fresh. Yaani wewe unachonifurahisha bwana, unapenda shule. Yaani ndo ninachokifurahia kwako hicho. Sawa eh? Mimi nitahakikisha kwamba na wewe unafikia malengo yako. Wewe jitahidi na shule. Kama kweli unapenda shule, soma. Mimi nitakopa, nitanyang'anya, nitafanya vyovyote ili mradi wewe ufikie malengo yako. Sawa? Mimi nitaiba, nitakopa, nitanyang'anya, wewe utaenda shule. Sawa? Eh, usome bwana.
Eh, na nakuahidi kaka. Mimi kuhusu shule.
Eh.
Ah, naipenda.
Kweli?
Mm.
Fresh, kama unaniahidi kwamba utasoma na mimi nakuahidi kwamba nitahakikisha unafikia malengo yako. Achana na ndugu zako wapumbavu hao. Hawataki shule, wanataka kupewa vitu vya bure kama wanawake.
Wako walikuja hapa.
Tena walifika hapa leo?
Eh, walikuuliza.
Wanasemaje, wanataka nini?
Walisema na shida na wewe kidogo.
Yaani hawa uwe nao makini sana, lazima watakuwa wezi hao. Usiwaruhusu kuingia ndani. Sawa eh? Lakini mambo yao usidili nayo. Wewe kinachotakiwa kufanye ni shule basi. Sawa?
Sawa.
Mambo ya kina Tony niachie mimi, sawa? Wewe jamaa vipi wewe? Ile tuonje bana.
Tamu.
Poa. Yaani sisi ukija kwa kweli tunafarijika yani. Yaani da.
Eti
Tunafarijika sana yani. Wewe si unaona maisha yetu yalivyokuwa mazuri. Hapa leo kwanza tumeshiba, yani tuko vizuri kabisa tumeshiba. Chidi anawekaga nyanya kabla vitunguu havijaiva. Alafu hataki kabisa kuosha vyombo huyu. Ndio maana umekuta unatusamea.
Nimeona maana sio kwa vyombo vile.
Ah, tusamee tu.
Kwa hiyo mnajua kupika tu.
Vya juzi vile. Hajaosha huyu. Kwa hiyo umetusaidia leo, umeviosha vyombo, nyumba leo naona imepata surprise leo, imedekiwa. Yaani tunashukuru, tunafarijika kwa kweli.
Ah. Kwa hiyo Chidi unajua kupika tu, kuosha vyombo.
Yaani leo maisha yetu mazuri sana. Usituache bana hivyo, unatunyanyasa ujue. Unatakiwa angalau unakuja mara 5 kwa mwezi.
Mara tano?
Mara 5. Mara 5 kwa mwezi.
Eti shem, mara 5 kwa mwezi kweli?
Kweli kabisa kama mara 6.
Eti ndiye ana support.
5 kwa mwezi. Sasa unakuja mara moja kwa miezi miwili, huo ni unyanyasaji.
Kweli.
Nitalifanyia kazi ombi lenu.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Niambiwa jana mlikuja pia, mna shida gani?
Ndio kaka, jana tulikuja. Tulikuwa na shida kidogo.
Mna shida gani sasa? Simseme shida gani?
Tulikuwa shida kiasi kidogo cha pesa kaka.
Madi, Tony, msinikwaze bana. Kila siku tunaongelea kitu kimoja. Kila siku kitu kimoja tunaongelea hicho hicho. Nyinyi si niwapeleka shule? Niwapeleka shule mara 3, mimi nalipia ada kule, hamwendi shule, hamtaki kusoma. Nimewatafutia kazi hamtaki kufanya. Alafu mwisho wa siku mnakuja kwangu mnasema mnataka kiasi kidogo cha pesa. Yaani mimi niwe nafanya kazi, alafu nikifanya kazi nyinyi nawapa, nyinyi mnaenda kutumia. Mimi nafanya kazi nyinyi mnatumia. Yaani nyinyi mnataka mnatumia tu, kazi hamtaki kufanya. Yaani mimi niwafanyie kazi nyinyi. Nyinyi si wanaume?
Ah.
Nendeni mkafanye kazi bana. Mimi msije msinivuruge bana. Ah.
Lakini kaka, Lakini sina wadogo zako kaka.
Sasa mkiwa wadogo zangu, yaani mimi niwe nafanya kazi, alafu nyinyi mnatumia. Kwa nini hamtaki shule sasa kama mnajiona nyinyi wadogo? Kwa nini hamtaki kufanya kazi kama mnajiona nyinyi wadogo? Kama hicho ndio kilichowaleta, ondokeni.
Oya, tokeni. Ondokeni. Tokeni bwana. Ah, mnanikwaza, tokeni bwana. Wapuuzi sana.
Kwani wale ni nani zako?
Hao mimi wadogo zangu kabisa hao. Yaani hawa baada ya mama yangu kufariki ndo baba akamuoa mama yao. Kwa hiyo ni wadogo zangu kabisa. Sema wananikwaza sana hao.
Wadogo zako? Mimi nafikiri Chidi ndo mdogo wako. Kwa hiyo ana Chidi?
Huyo ni mtoto wa shangazi yangu. Mimi nampenda tu Chidi kwa sababu anapenda shule. Anapenda sana shule. Hawa ni wapumbavu, hawataki shule. Kwa hiyo nilipomwona kwamba anapenda shule na mama yao hana uwezo wa kumsomesha mama yake, ikabidi nimchukue nimsaidie kusoma kwa sababu anapenda shule. Alafu hawa madogo hawa hawajui tu yani. Mama yao alinitreat vibaya sana nilivyokuwa mdogo, kanitreat vibaya sana. Lakini nilipokuja kupata kikazi changu kidogo nikaona nisiwaache kwa sababu still ni wadogo zangu. Nikaamua niwapeleke shule. Nimelipa ada mara tatu. Hawataki kusoma.
Mama yao, unasema mama yao alikutreat vibaya kivipi yani?
Wakati mimi nikiwa mdogo, yani mama yao alikuwa ananichukia tu, yani simply tu kwa sababu sijatoka kwenye tumbo lake. Alikuwa ananichukia sana, yani ananifanyia vitu vya ajabu. Baba alikuwa na baba na uwezo, lakini alikuwa anamzuia mimi kunisomesha. Kwa mimi hapa mpaka hapa nilipofikia nimejisomesha mwenyewe kwa kuchoma mkaa. Kwa sababu tu mimi sio mwanae.
Lakini
Niache. Nishavurugwa, nimevurugwa, niache. Niache tu. Achana na masuala ya hao watoto, niache. Naomba niache sisi, niache. Yaani niache tu. Niache.
Umesema kwamba
Sesi.
Mwache basi shemeji.
Nimwache?
Mwache sasa zikiisha wale. Hapo wale tatizo wale wanamvuruga. Unajua kumvuruga? Unajua wale wadogo zake wale wanamkera sana, ndio maana kwa hasira kama vile. Achana naye bwana.
Weduni we, wenduna we.
Naam, naam Jadu, nakuja babu.
Njoo baba, njoo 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 njoo.
Nakuja, nakuja. Mwalimu wangu Jadu.
Wewe nduna kaa chini kwanza.
Nakaa baba.
Yaani nduna.
Baba.
Nimeopona sinzia. Nimelala hapa leo ameniotesha.
Ah, nilijua tu.
Acha kufanya hapa. Hali ya kilinga inabidi tuwaite walimu.
Ni kweli.
Waje kutufafanulia kwanza.
Ah, babu tena mimi sina wasiwasi. Wewe babu kweli.
Tuwaite wenyewe walimu.
Ni kweli.
Maana naona kama kuna mtu amechezea Yanga yetu. Muda mrefu sana.
Oh, Ni kweli kuku mara ya mwisho tumekula mwaka 28.
Wateja hawaji.
Hakuna kitu hapa mwalimu. Na mimi nilijua tu. We mwalimu Jadu wa ukweli.
Sasa nduna.
Tunafanyaje?
Inabidi tuwaite walimu.
Uko sawa.
Kwa sababu hiki kilinge nakiona sielewi kabisa katika muono wangu. Bila walimu hatutapata ufafanuzi.
Uko sawa.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Sasa hebu ni washauri wangu kwanza. Niwasile udi, niwasile. Kawasa. Sasa upo tayari?
Niko tayari.
Nyimbo tunawaita walimu sasa.
Niko tayari.
Inde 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 money
Inde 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 inde
inde Ah.
inde.
我今年要
中金金中
多加油呀！
中气大金金金
中
中
我今中今年中今我今年要
中中中金长金
不，我都已经我都叫我要当地作业，
中金长中金
不的就是要就我就
中金长金出金
我一家家样样，
中
中年中今年中年中今。
中中嗯。
Vipi hapo?
Ah, pole sana baba. Oh, pole sana. Walikuja hapa, walikuja.
Alikuja nani mwana?
Ulikopo milimani huko. Ulikopo milimani, ulikopo milimani.
Nani Nani alikuja leo?
Sasa ngoja nikuelekeze babu. Kwamba kilichokuwepo walipokuja kwamba kilinge chetu sasa kimefungwa. Kwa hiyo umeona kuna vitu ambavyo vimechimbiwa hapa. Kwa hivyo vitu inabidi nivitoe. Kwa hiyo ndio maana tusiku hizi hatuli kuku.
Mwanangu. Ndio kwanza unaamka sasa hivi?
Ah, mama.
Eh.
Karibu.
Haya, ndio kwanza napiga mswaki.
Ah, jana nilichelewa kidogo kulala.
Eh.
Karibu.
Haya, asante mwanangu. Eh.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Mama. Karibu mama, karibu ndani.
Ah, mwanangu, mimi siwezi nikaingia ndani. Mimi nimekuja kukufuata wewe kwa sababu mwanangu umenitupa sana. Eh? Hata kunikumbuka kidogo mama yako kusema kwamba ngoja niende kwa mama nikamuone. Kwa ubaya gani mwanangu nilokufanyia? Maana wewe umenisahau kabisa, hujui kama kuna mama. Eh?
Basi
Hebu kumbuka kwanza tulikotoka.
nisamehe mamangu, mambo tu yamekuwa mengi kidogo, lakini nilipanga weekend hii nije nyumbani.
Mwanangu, mimi nimekusamehe kitambo, tena nimekusamehe muda. Ila nashangaa tu, kwani tuna ugomvi gani na wewe wa kushindwa hata kusema ngoja niende nikamuone mama yangu? Na ndio maana nimekuja hapa kukutembelea mwanangu.
Nashukuru.
Eh.
Karibu. Karibu mama.
Ah, mimi nimeshakaribia mwanangu. Na sikuja kuchelewa.
Naam.
Lakini kilichonileta mimi,
Naam.
wadogo zako wamekuja kunishtakia kwamba umewafukuza wewe.
Mama, mimi sio kwamba nimewafukuza, yani nimewafukuza tu yani ili mradi. Lakini tatizo tunakoshindana ni sehemu moja ndogo. Mimi najua wewe unakumbuka kwamba mimi niwapeleka shule mara tatu. Tena shule za kulipia. Nimelipia ada, hawakwenda, wamekataa shule mara tatu. Najua unakumbuka mama.
Nakumbuka sana.
Nikawatafutia kazi, wakakataa kufanya kazi. Na hiyo najua unakumbuka pia.
Sana, yote unayoongea mimi nakusikiliza.
Sasa mama, yani kazi hawataki, watu wazima alafu wanaume. Kazi hawataki, wao wanafanya mambo yao, wanakuja kwangu mimi nifanye kazi, niwape pesa. Wanaume waache kufanya kazi, mimi nitoe pesa niwape. Kwa hiyo walichokuja kwangu kuchukua ni yani wanakuja tu kuchukua pesa, kuniambia wanataka hela, wakati wao ni wanaume wanatakiwa wafanye kazi. Kwa hiyo tulichoshindana ni kwamba niliwaambia sijawafukuza. Mimi niliwaambia bwana waende wakatafute kazi, wafanye kazi, sio kuja kwangu kuchukua pesa.
Mimi siwezi kuwafanyia kazi. Wao wanakuja wanachukua tu pesa, hicho ndio tunachoshindana. Lakini sio kwamba nimewafukuza na sio kwamba sijui kwamba wale ni wadogo zangu mama. Kwa hiyo tunakushindana ni hapo tu, lakini mimi sijawafukuza, mimi siwafukuza.
Aha. Lakini mwanangu, kwani pesa ambayo wanaokuja kuchukua hapa ni kiasi gani ambacho wewe ungewapa tu?
Mama. Sasa kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi kwa sababu wanataka pesa kidogo, wao wasifanye kazi. Wao wanakuja tu wanachukua pesa kidogo, wanaenda kutumia, hawataki kufanya kazi. Yaani unamaanisha kwamba mimi niwe natoa tu pesa hata kwa sababu unaziona unasema ni ndogo, niwape. Mama, mimi hiyo shughuli mimi siwezi. Wewe kama unaona ni sawa kuwapa pesa kidogo kila wakitaka uwape, bora tu wewe unawapa wewe. Mimi kazi hiyo siwezi.
Yaani ushafikia hatua ya kunitukana?
Kama nimekukosea nisamehe, lakini sasa mimi mama, mimi kazi hiyo siwezi kufanya. Yaani mimi nifanye kazi, ifanye kazi alafu niwape watu hela bure tu, alafu watu wenyewe watu wazima wanaume. Kwa nini wao wasifanye kazi?
Yaani wewe ushajiona wewe bonge la balesa. Yaani una pesa za kutosha mpaka unafikia kunitukana mimi? Hizo pesa zako zitakupeleka wapi? Kweli?
Mimi sijasema nina pesa. Mimi
Hapana. Hapana. Yaani wewe kiwango ulichofikia leo. Yaani mwanangu mimi mpaka dakika hii tayari ushani, yaani nimeshakuona wewe ufai kwangu. Wewe nimeshakuona kwamba mimi unifai. Na watoto wangu waache. Ukitaka kuwapa pesa utawapa, hutaki basi.
Kwanza unajua kwamba watoto wako wanabuya madawa na wanavuta bangi wale. Unajua? Unajua kwamba wanavuta bangi wale?
Uliwaona wanavuta bangi?
Endelea kuwatetea, lakini ukumbuke kwamba mtu anayevuta bangi, mtu anayebuya madawa, siku akikosa anaiba, na atakapoanza kuiba wataanzia kwako.
We, wataanzia kwako. Na wanangu mimi sio wezi. Kwanza watakuja kuniibiaje mimi? Na mimi ikiwa kama ni mama yao. Umenielewa?
Sawa.
Iwe mwanzo na mwisho, nakwambia kuanzia leo sitaki kusikia habari zako. Yaani watoto wangu mimi wanaiba. Kwa vile we leo una pesa zako, leo watoto wangu mimi wanaiba. Baba, asante sana. Alokupa wewe ndo alowanyima wale. Sasa mimi nashukuru. Endelea. Sibalesa wewe. Tena hapa naomba ujenge magorofa hapa pote. Kwa pesa gani? Kwa vile mimi umeniona sio mama yako. Sasa endelea baba. Umefika.
Wa vipi dulu jambo liingia.
Ah, mwanangu michongo ya jana imebutua vibaya mnani. Sio mbaya yani. Sio love.
Ah, vipi?
Safi kabisa mwanangu.
Wa vipi King Madi, ulitimua jana?
Fresh brother, pale nitaka nitimue sasa mazingira jao kutoka na mazingira ya kamali wameharibu kule nyuma, si unajua? Kwa hiyo mshikaji kapigwa kisu nini? Mazingira pale kavugu Lubagala pale imeingia Londo pale, kwa siku siku watu tumetembea.
Kwa nini? Waona kazolewa nini sana?
Pale limeingia.
Maana nimesikia limeingia Londo nini?
Imeingia Londo pale shaga ya Bagala kwa hiyo ikawajao kabisa.
Mwanangu vipi uzimu leo?
Wewe tu.
Uzimu wa basi mwanangu. Washa, washa tutoke mwanangu. Unaionaje mwanangu leo?
Sasa mwanangu kitu chenyewe.
Kitu chenyewe mwanangu nimekitoa dondo hapo. Mwanangu ndo nimekitumia jana mshikaji wewe na sio acha tu.
Cha chooni nini?
Imetulia uongo?
Yeah.
Nakuelewa wewe ndugu yangu.
Oya paka mishale.
Tena paka mishale mwanangu. Luka sana.
Wa vipi King Madi, mbona umesizi?
Fresh asubiria mzigo mwanangu.
Oh.
Umestay kinyama mwanangu.
Lianzishe mwanangu. Oh, mwanangu sile vipi?
Kama kawaida na mbili mwanangu.
Da, fresh na kwa umesizi mwanangu.
Ndio hivyo mwanangu, sina mambo.
Hebu zindua kwanza kwa hapo.
Poa poa mwanangu.
Sasa mwanangu amniongeage nyewe unazingua.
Hamna mwanangu, mambo kidogo amekuwa vibaya mwanangu.
Mwanangu mimi mnampukutisha mwanangu, mzigo yenyewe bei kali sasa hivi wamekinga kishenzi, si unajua sukari.
Mwanangu ndio hivyo kisela mwenyewe sikupataga mizigo mwenyewe si unanionaga lakini unaona.
Da, nakubali. Sio kinyonge au vipi?
Poa mwanangu, wewe usijali wala nini. Ila nini mwanangu kwenye ile dundo ile jana. Yes, mliondoka saa ngapi sijui.
Mishale saba saba mwanangu, sisi
Na mwanangu si ndio nilipiga vishandu pale mwanangu, wademu akazingua mwanangu.
Ah.
Yaani sikupata kitu wala nini mwanangu, nimerudi alau sito kabisa.
Da. Acha mwanangu.
Kwa hiyo mwanangu wewe usikonde wala nini mwanangu, tupo pamoja.
Kubali.
Kwa hiyo ndio hivyo mama mdogo, yani da napitia kwenye wakati mgumu sana yani.
Pole sana mwanangu.
Asante.
Kwa hiyo umechanganyikiwa mpaka nywele sasa hujachana.
He.
Pole sana, najua uko katika wakati mgumu sana. Lakini yule mwanamke yule siku yake ni moja. Mungu atapambana naye unajua. Ila wakija hapa wewe wafanyie wema tu. Watoto wake wala wakisema sijui wafanyie wema ili usiwe na lawama. Umeelewa? Kwa sababu siku zote mtu mbaya anatafuta sababu. Sasa wewe wafanyie wema. Nataka nikwambie jambo moja. Usimwache Mungu. Hivi vita vyote wanavyopambana hivi kulia na kushoto, ukimtegemea Mungu, vita hiyo haitofika kwako. Sawa mwanangu? Najua yule mwanamke ni mbaya kiasi gani. Nafahamu. Wewe mjibu kwa wema tu. Sawa? Kwa sababu maandiko yanasema hivi, adui akiwa na njaa
Mpe chakula,
ampe chakula, akiwa na kiu mpe maji ya kunywa.
mpe maji.
Kwa kufanya hivyo utakuwa umempalia makaa ya moto kichwani kwake. Wewe huna lawama kabisa. Radhi ya Mungu iko pamoja na wewe. Sawa mwanangu? Kwa hiyo usihofu juu ya hilo. Naomba niombe kidogo kwa ajili yako. Ee Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru sana kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo Bwana. Umemlinda kijana wangu Kisimbo mpaka hapa alipofika, mfalme wa amani. Kutokana na vita yote umempigania. Naomba sasa umzungushie na radhi yako, malaika wako wa ulinzi wakamzunguke kulia na kushoto. Asante kwa kuwa Mungu utajibu. Na achilia malaika wako wakamlinde anapokwenda kazini, wakamzingire kulia na kushoto kote. Baba, umwagizie moto, wingu lako la moto likashuke na kumfunika. Ninaomba haya machache tu, kwani ninatambua ukuu wako na uweza wako. Sitakuwa na mengi ya kujieleza mbele zako.
Hinde
我的钱，中智障，我微信就样进用，东地就样。
中家金Amesema hivi, umekuja hapa una matatizo makubwa sana, afu matatizo yenyewe hatari. Na matatizo yako wewe ni tatizo la kuua.
Aswa
Kuna mtoto wako kushikia
huyo huyo ananinyanyasa kweli kweli. Kwa kweli mimi nataka afe kabisa, yaani simtaki hata kumuona.
kwa sababu
Msaada wake siupate wakati yule mtoto nimemlea mwenye akiwa toka yuko mdogo.
sasa mama, hivyo uchungu wa kuzaa hujui wewe? Unataka kumuua mtoto wa mtu?
Sasa mganga, nauliza, mtanipa dawa hamnipi? Eh?
Ngoja tuongee na mama.
中智障进中，中智中强。我的这中用，我的这中我这就用，我的就这样就用。
Weka sadaka yako.
Sadaka?
Sadaka. Unaweka.
Naweka baba sadaka hii.
中智障，不要微信用，中智东营，东营用，中智扎住，对呀，中强。
出去战争，不见有，怎么着？不为有你娘娘，怎么着？怎么着？
Sasa mama, kuna dawa nyeusi mbili. Hii hapa, huyo kisimbo huyo unataka unamlegeza, unachoma.
Hii hapa hii.
Unachoma, unanyunyuzia kwenye moto, unachukua mkaa wako kidogo tu.
Ndiyo.
Unanyunyuzia pale, afu unaongea maneno yako yote. Utakapofika kule makaburini, utaifungua, utapuliza mara tatu. Afu hicho kitambaa kiache huko.
Ndiyo.
Utakuwa umeshamaliza kazi.
Sawa sawa.
Leo leo.
Sawa sawa. Naomba karatasi basi.
Mama.
Yaani leo leo.
Leo leo. Sasa hii hapa, hiyo hapo ya kwenda makaburini. Kwanza utakapotoka hapo, hata kama akikusalimia mtu, wewe usijibu. Ufike nyumbani, choma, ukitoka hapo moja kwa moja makaburini. Usiongee na mtu yoyote hadi umalize kazi zote. Ndio unaongea na mtu.
Nimekuelewa.
Ukizingatia masharti, utatuletea tena wengine hapo. Utarudi tena hapo kutoa sadaka.
Kweli. Igonge baskeli. Lakini ninachotaka mimi, hawezi kuninyanyasia mimi mtoto wangu pasipo na sababu yoyote. Yaani dawa hii imfuate popote alipo.
Baba, katika jina la Yesu ninakuomba ushuke utoe msaada sasa. Haya maono ninayoyaona juu ya mwanangu, ukazuie ile nguvu mbaya inayomfuatilia mwanangu. Zuia kila ubaya kwa mwanangu.
Basikeli mgonge, gari imuue kabisa. Sitaki hata kusikia neno.
Tazama ule ubaya unakwenda kumkuta mwanangu sasa, ukazuia katika jina la Yesu. Ninakuomba ukamzungushie ngao kulia na kushoto kwa moto, mwagizie malaika wako wakamshika na kumkomboa mahali pale. Mkono wako ukamwokoe katika jina la Yesu. Ninatuma moto, ninatuma malaika wako wakamwokoe mwanangu katika jina la Yesu. Baba, asante, ukamwokoe sasa. Ninakuomba mfalme, asante kwa ajili ya hili. Tunaamini neno lako kwa sababu Baba ulisema mtakula vitu vya kufisha na msife. Nami naamini ubaya huu unakwenda kutendeka kwa mwanangu hautampata katika jina la Yesu. Malaika wako utamuokoa tu. Baba, nakuomba mzungushie radhi, mzungushie radhi yako sasa na umuokoe, na mzungushia ngao kulia na kushoto pamoja. Asante kwa sababu naamini ya kwamba Baba unakwenda kutenda.
Pole bwana. Vipi? Yaumia?
Sijaumia.
Sema.
Kweli sijaumia.
Sema kama umeona nikupeleke zahanati. Kaka.
Kweli niko vizuri.
Kaka umejigonga pale.
Sawa.
Kama umeumia wewe sema.
Ah, mimi niko vizuri, wewe kuwa na amani.
Tafadhali sema bwana. Unaona nyosha.
Sina maumivu yoyote, niko sawa.
Pole.
Sema kama mimi nikupeleke hospitali. Bwana.
Bora bana.
Wengine mawazo sana.
Basi ndio hivyo kama nilivyokuambia. Yaani wadogo zako wabaya, wamenichukulia kila kitu. Yaani sina hata mnao. Alafu hata sikuwa, yaani sikuwadhania kabisa kama watafikia mpaka kuwa katika hali kama hiyo. Wamenichukulia mpaka simu yangu.
Nakuomba kitu kimoja. Sasa hivi wewe jitahidi kuwa makini. Usitembee mwenyewe usiku, hata ikifika jioni kama una umuhimu sana wa kutoka, bora angalau nipigie simu nije nikusindikize.
Ni kweli.
Au watoto wewe mwenyewe unajua jinsi nilivyohangaika nao. Na imefikia mpaka hatua hii. Mimi naona sasa hivi wanachonitafutia ni kesi. Kwa hiyo mimi nakuomba tu wewe sasa, yani kwa sababu wao yani tusiwaongelee sana wao, achana nao. Nimeshajua kwamba akili hawana na ndo tabia zao. Yani wale ni wahuni wa mtaani.
Yaani sikuwadhania kama atafika kuwa kama vile. Hapana.
Basi ndio ujue ndo walivyo. Kwa hiyo cha msingi ni wewe sasa unani uwe makini yani. Ukitaka kutoka jioni utaniambia, mimi ninaweza nikakusindikiza. Vipi? Hawajakuumiza lakini?
Hamna, hawajaniumiza, wamenichukulia tu kila kitu. Vipi lakini unaendeleaje?
Mimi sasa hivi naendelea fresh.
Nimekuletea zawadi, yaani nilibeba begi nilileka kila kitu, wameondoka navyo.
Basi ndo ukubwa huo. Akijaribika kitu kwa sababu hujaumia.
Eti nimekumisi.
Fresh wala usijali. Unajua?
Nimekumisi kweli, yani nimekuletea zawadi, wamebeba kila kitu kwenye begi.
Da.
Ndio.
Ngoja, ngoja.
Unaanza.
Yaani leo kwanza unajua nimefurahi sana kukuona. Fanya kitu kimoja. Mimi
Karibu, karibu. Karibu kabisa. Pita. Karibu kukaa.
Karibu mama, karibu. Karibu sana.
Za hapa mganga.
Safi salama.
Salama kwema.
Kwema.
Nzuri.
Kutokako.
Nafikiri umefanikisha kazi yako ndugu.
Nifanikishe wapi mganga? Si ndio maana nimekuja. Yaani lini ile nimeenda. Nimemchungulia nimemkuta yupo.
He?
Eh? Sasa nyinyi kweli mmenidanganya au?
Ina maana bado yupo.
Yupo hajafa. Anafanya kazi zake kama kawaida.
Subiri kwa tutizame. Inaonyesha hapa kuna tatizo. Hapa mama kuna tatizo. Sio bure. Ila sasa ngoja tutizame tunafanyaje mama. Mimi sishindwi kitu. Mimi ndo kiboko ya kiboko. Changamka baba, changamka. Angalile angalile ae.
Angalile.
E angalile angalile ae.
Angalile.
Ele angalile angalile ae. E angalile angalile ae.
Angalile.
Ele angalile angalile ae.
Angalile.
Hey!
Angalile.
Mama, kuna kiza kizito. Kiza kizito sana kinachomlinda.
Eh?
Mama, kiza kizito. Tizama mama hapa. Tizama mama hapa. Unamfahamu huyo?
Eh? Huyu si mama yake mdogo?
Sasa mama, huyu ndo anazuia matatizo yetu yote.
Ah?
Anazuia kazi zetu zote zifanikiwe huyu mama.
Mama yake mdogo huyu.
Nakwambia hivi, huyu ndo anazuia kazi zetu. Ndo huyo huyo mama, ndo huyo huyo. Huyu ndo kila kitu anacho.
Sasa unataka kuniambia mama yake mdogo na yeye mchawi?
Hapana mama. Ila huyu mama anaabudu sana Mungu. Kila muda yupo na maombi kwa ajili ya familia yake.
Eh? Ina maana mimi kuhangaika kote ndo nimeshindikana kwa ajili ya huyu.
Na mama, mimi sishindwi kitu. Sasa mama, unataka nitakaje mama?
Mimi sitakubali mganga, hela zangu nyingi sana nimetupa. Huyu mimi lazima nimteketeze.
Yaani sikubali hata kidogo mganga.
Kwa nataka naye tumteketeze tu. Tumteketeze tu. Ah, mama wewe teketeza teketeza, usijali. Mimi ndo Jadu bwana. Kiboko ya waganga. Najulikana na kijiji hiki chote mama. Sasa mama, subiri tufanye jambo.
Nisaidie bwana.
Kwa hivi mama, inabidi twende chacha. Huko huko tumfuate mama yake mdogo.
Tutafikaje huko kwao?
Ah, mama tunasafiri usafiri wa kisasa mama, usafiri nao mimi. Mimi ndo Jadu, ukisikia ngera kufoji. Kila kitu kinawezekana. Inabidi tutoke mama. Mnaelewa?
Haya.
Nilijua tu kwamba wewe mama sio mtu mzuri wewe. Tena nahisi wewe ndio uliyeniondolea dada yangu duniani. Mmehangaika huko, mmeshindwa. Sasa mmeamua kunifuata mpaka nyumbani kwangu, si ndio?
Sikiza nikwambie dada. Yaani hapa leo umefika siku yako ya mwisho.
Mmefanya mambo yote huko mmeshindwa. Sasa mmeamua kunifuata nyumbani kwangu.
Ah, mama, si hatujashindwa. Mimi sishindagi kitu mama. Mimi ndo sishindagi kitu. Mimi naitwa Jadu. Mimi ndo mbanga Jadu.
Sikiliza ewe mtu unayemtegemea shetani. Hao walioshindwa si mimi. Mimi ninamwabudu Mungu aliye hai.
Wewe huyo.
Tena ninamwamini sana Mungu ninayemtegemea.
Wengi walisema hivyo lakini mwisho wako mbaya ni kufa. Sasa nataka nikuoneshe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tazama watu wako hawa uliowaumba mwenyewe. Leo wanataka kujua una nguvu kiasi gani. Shuka Baba, pambane nao. Asante Yesu, shindwa katika jina la Yesu.
Mama, hali sio nzuri. Hali sio nzuri mamangu.
Nimechoka hapa.
Umechoka. Mama. Hali sio nzuri.
Ni hali mbaya.
Kwa hapa mama. Huyu mama mtu hatumwezi. Huyu mama mtu hatumwezi kabisa kwa sababu huyu anaamini sana Mungu huyu mama. Labda tumfuate yule mwenyewe mwanawe yule. Sasa inaonekana yule mwanawe yule siabudu Mungu yule. Tumfuate yule yule. Ila sio kwa leo mama. Kwa leo haiwezekani. Itakuwa tufanye kesho.
Afadhali bora hiyo kesho.
Mami leo hali yangu sio nzuri kabisa. Nijipange tena upya. Niti mzimu. Inaonyesha kila kitu tunafanyaje kuhusu huyu mtu.
Bora hiyo hiyo kesho uliyosema.
Ndio mama.
Basi mimi ngoja niondoke.
Ah, mama kuna shaka mama nenda. Mama nenda mama, niachie mwenyewe kazi yangu. Sasa siku zote leo nimepatikana kweli. Hali sio nzuri kabisa.
Nimesema yule mbuzi. Wapi wachinja wale vijana?
Oa wewe, oa. Kaa chini.
Ah, kaje chini. Oa, wewe, bwana chini. Kijana, sasa nini? Sasa subiria kwa.
Nitakupiga panga la kichwa wewe. Una chingine?
Sina kingine.
Oa, hebu chukua hapo.
Lakini kijana, nauli hiyo.
Oa. Wewe bora wewe. Wewe.
Samahani vijana.
Unasema una chingine? Una chingine?
Sina.
Una chingine? Oa, oa. Una chingine?
Sina.
Ah, tembea. Tembea bora wewe.
Umenionea wapi watoto wao wadogo zako wa Kifimbo? Vipi nini hao watoto mmeona wapi wadogo zako wa Kifimbo?
Ticha vipi?
Vipi umewaona wale watoto?
Kulikoni? Kulikoni?
Wewe kawa lete hapa kawa nawe vipi mbona unashangaa shangaa?
Jamaa vipi huyu naye?
Yaani mpaka tukuite wewe biashara gani hizo mnazofanya?
Kulikoni?
Bwana watoto wamenizingua kweli hapa. Mnafanya biashara mnazuba zuba, inatosha bwana, hii mijitu yenyewe michungu wewe.
Kulikoni? Ticha vipi?
Vipi nini wale wamenikaba bwana? Sasa mnacheka nini?
Sikia hiyo story.
Mnacheka nini?
Mwili wote wanakukaba hapa.
Yaani na wenyewe mnafurahia kwa mimi kukabwa. Yaani wamechukua simu yangu na wallet.
Sikia hiyo story sasa.
Hapo wallet yenyewe imeleta na vitambulisho tu.
Sasa wewe unakabwa na wale watoto wadogo?
Kawa yenyewe vipi wewe sielewi. Hii kawa
Unakabwa na wale watoto wadogo?
wewe achana na mimi wewe. Yaani jamani, unajua nyinyi ni watu wa maana, tupo staff moja hapo bado mnacheka cheka, mnacheka cheka nini? Sasa wewe mtu anakuja anapanda.
Yaani wale watoto wadogo tu.
Sasa mimi nakwambia wao wamejifunza wizi saizi, watoto wadogo. Sisi kipindi hicho.
Yote wa.
Nafundisha kipindi kile nafundisha mbaga yao kuliko wale watoto nilienda kunyosha ile shule. Walichimba hadi kaburi, mimi nikawanyosha. Wanataka wanizike nikiwa hai. Wamechimba kaburi kwa ajili ya kunizika mimi. Sasa hawa mimi nawaambia mtasikia kesho. Navunja miguu wake.
Yaani unakubali wale watoto wadogo.
Bwana basi kunyweni kunywa hiyo kahawa yenyewe. Vipi leo wajinga nini?
Blaza, blaza.
Nini?
Vipi mbona achana
Wacha achana na mimi wewe.
Leta hiyo mwanangu, pasta tutafumwa.
Mnajidai kama ndio wezi. Sisi ndio tulikuwa wezi. Wezi wa siku hizi, wezi wa kuku tu. Basi na nijua tu nitakuja siku moja nitaingia kwenye nani. Na nini wewe? Mnakuja na hela mna. Sisi ndio tulikuwa majambazi, sisi tumeishi na majambazi.
Nini kaka? Nini? Kaka nini nimekuta kaka? Nini kaka? Kaka. Kaka nini? Kaka. Nini kaka? Kaka. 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 Kaka nini kaka? Kaka. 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 Hivi kwa nini unaondoka mapema kaka? Kaka. Kaka. Kaka, kwa nini umekufa? Kaka, mbona umekufa mapema kaka? Kaka, uliniahidi utanisomesha. Kaka, uliniahidi utanisomesha mpaka malengo yangu yanayotaka kutimia. Kaka. Kaka. Kaka, kwa nini umekufa mapema kaka?
Ana, mbona umekuja katika ubiri hilo? Na mbona umekuja?
Rudi katika mwili wako. Haiwezekani, haiwezekani kufa mwanangu. Haiwezekani wewe kufa mwanangu. Bado wewe ni kijana mdogo sana. Ile miaka ambayo Mungu amekupatia lazima uishi. Lazima kusudi la Mungu litimie katika maisha yako. Rudi katika mwili wako sasa. Maisha yako bado ni marefu. Yesu Kristo. Baba, nakuomba muokoe mwanangu katika hali ya umauti. Tazama mwanangu yuko katika hali ngumu, hali ya mauti. Mungu, ninakuomba unyoshe mkono wako kumsaidia sasa mtumishi wako. Okoa maisha ya kijana wangu Kisimbo. Tazama nguvu inayomzingira sasa ni nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za kiganga. Baba, shuka na upigane na hizi nguvu. Muokoe sasa kutoka kwenye madhabahu ya kiganga. Toa roho yake kutoka kwenye madhabahu ya kiganga. Na huyu mganga kama kuna jambo tayari ameshalifanya, ninalichukua lile jambo na kulitupia kwake mwenyewe. Jambo hilo likamrudie yeye mwenyewe sasa. Katika jina la Yesu. Moto utokao mbinguni, moto ulao, moto ulao. Shuka Bwana Yesu, fanya malipizi. Ubaya wote ukamrudie mwenyewe, ubaya wote ukamrudie mwenyewe katika jina la Yesu. Fire. Amen. Oh, asante Yesu. Yes. Asante Baba. Oh, asante. Na imani tumekuwa washindi sasa. Asante. Mwanangu, naomba urudi katika mwili wako. Rudi katika mwili wako sasa. Nina imani utaishi tena. Bwana akutangulie. Na nina imani utaishi miaka mingi zaidi, mpaka kusudi la Mungu aliloamua katika maisha yako litimie. Rudi katika mwili wako mwanangu, na Bwana akutangulie. Mungu akuagizie malaika wakakulinde kila upande. Nenda mwanangu.
Mdogo vipi?
Fresh kama kawaida kaka.
Safi kwema.
Fresh, mbona hivyo? Nini tena?
Mwanangu yule jamaa ana misumari aibu. Nimempata mami mzee sikia nipiga sikio mbele yako.
Wewe unaonekana mtu wa ajabu, mtu mzima lakini huna akili.
Nimekuja kwa kazi moja tu.
Kazi gani uliokuja nayo hapa?
Kukuonyeni wote kama unaona.
Wewe unaweza kumuonya mtu wewe? Wewe unahitaji kuonywa, sio kumuonya mtu.
Kama utaweza.
Kwa nidhamu uliokuwa nayo wewe pia unahitaji kuonywa.
Kiswahili laini, utanionya mimi wewe.
Mimi nikuonye wewe? Wewe unaonekana huna adabu.
Kama utaweza. Mwanangu poa. Leo umeshinda. Nakwambia leo umeshinda. Naenda kujifua masta wangu. Nikampa tena kanipiga tena. Ah, mwanangu leo hii ngoma namaliza hapa hapa. Sio ulishinda leo unashinda mimi.
Hivi wewe una matatizo gani? Unajua wewe mtu mzima wewe ukisikia mtu
Leo nashinda. Namaliza. Hai. Leo toboi.
Tena.
Mwanangu mimi sasa hivi jamaa sipiga naye tena.
Hamna, usikate tamaa.
Mwanangu ngoma muntai baba.
Usikate tamaa kaka.
Kanipige mara hizo.
Mara mbili.
Nikienda mwanangu nachapika. Nikajifunga sana picha tena nikachapika tena.
Nikasema mwanangu basi.
Pole sana kaka. Sema nini? Mimi nilivyoona vile, mimi nikajiongeza.
Unaongezaje?
Nikaenda kwa mganga, nikaenda kuchukua dawa.
Mganga mbele ya Muntai.
Ndio. Kanipa dawa hiyo. Hata kijana shoka kipiga ndani ya mwili wako linadunda.
Tulia Muntai ile.
Nimeenda kwa mganga, hiyo dawa hatari.
Mwanangu unayo?
Hapa nilipo ninayo.
Hebu leta sasa kwanza. Mwanangu mimi na hii hatucheleweshi.
Hii hapa hii. Hiki kitu hatari.
Aibu.
Shoka linavunjika lenyewe ndani ya mwili.
Kwa hiyo tupeleke kabisa.
Tunapaka kabisa hapo tunaenda wote.
Niwekee mwanangu, mimi ndo naanza. Mikononi.
Mikononi namna hii.
Asante baba. Muntai kafu.
Ani hapa mkononi tu.
Mkononi.
Mkononi fresh hapa yani si anatumia mikono, sisi tunatumia mikono. Basi hata akipiga shoka hapa. Inadunda.
Muntai imekwisha. Wenzetu mwanangu. Yule jamaa.
Mwanangu. Kisimbo. Kisimbo mwanangu. Amka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu upate uhai.
Mdogo. Karibu.
Asante. Asante, Mungu ni mwema.
Chidi, nimelala muda mrefu eh. Nimelala saa ngapi?
Hata hujalala muda mrefu wewe. Si nimekuita mara moja hapa umeamka. Eh?
Sikumbuki nimelala saa ngapi.
Eti kuna amelala muda mrefu?
Nimelala muda mrefu, nimelala muda.
Kaka ulikufa.
Hapana wewe, usiseme alikufa. Alilala huyu.
Bwana wewe Chidi, acha msala mimi.
Hivi mtu anayekufa anaweza akaamshwa akanani aka mwanangu ameamka jamani.
Chidi, unataka mimi nife?
Ulikuwa hujalala sana. Mtu anayekufa mwanangu, wewe mtoto mdogo, unajuaje kwamba mtu amekufa na umri huo? Una uthibitisho gani?
Nina kiu.
Eh?
Kichwa kinaniuma.
Ah, kichwa kinakuma kwa sababu ya uchovu. Kwa sababu ya uchovu.
Niko fresh.
So unafanya kazi mpaka
Mi sijafanya kazi leo, yaani sikumbuki nimelala saa ngapi. Leo sijafanya kazi kabisa.
basi ni uchovu wa jana.
Ah.
Uchovu wa jana. Sasa nani Chidi? Ingekuwa vyema umwandalie chai.
Ah, chai.
Ili apate chai aende kazini, sawa?
Chai sasa hivi.
Ili apate chai hapa aende kazini.
Wewe vipi bwana unanizingua? Ah.
Hamna kaka.
Mdogo mimi chai sasa hivi nakunywa jua lote nitakunywa chai.
Ah, sio umelala mwenyewe muda mrefu. Mimi sikuwepo. Umelala muda mrefu na maana una njaa. Sasa mwanangu, kuna mambo ya msingi sana nataka kukupa. Kwa hiyo naomba unyazime ufahamu wako. Unajua mwanangu, ni kweli chokuwa nasema mdogo wako. Hivi unajua mwanangu, wewe ulikuwa tayari umeshakaribiwa na umauti kabisa, umefariki.
Eh?
Eh? Usishtuke. Yaani ulikuwa umefikia mahala nafsi yako imeacha mwili kabisa. Eh?
Kwa maana ndo maana nimelala muda mrefu.
Ndio.
Da.
Na niliomba kwa imani nikimaanisha, namuomba Mungu akurudishie uhai, nafsi yako irudie tena katika mwili, lakini Mungu amejibu maombi yangu, ashukuriwe Mungu.
Mimi sijui hata sielewi kwa nini, kwani mimi nimekosea nini jamani?
Ni kwa sababu hii hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama utaamua kuokoka wewe leo, kama utaokoka wewe, hakuna adui atakayekuweza katika ulimwengu huu ambaye anatumia nguvu za giza. Wewe ni zaidi ya nguvu za giza.
Kwa kuwa ndani mwako kunakuwa kuna Mungu. Umenielewa mwanangu?
Nikuelewa mama mdogo.
Sasa hii ya kutegemea mimi nikuombee ni sawa kabisa na mkulima anayekwenda shambani akiwa anategemea jembe kwa jirani yake. Sawa mwanangu?
Mama mdogo, mimi sasa hivi kwa kweli, yani mimi sasa hivi niko tayari kuokoka kabisa, yani mimi nimechoka na matatizo. Wewe nisaidie kwa vyovyote unavyoweza.
Amina, Mungu ni mwema. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuomba uniokoe.
ninakuomba uniokoe.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Asante kwa ajili ya neema ya wokovu.
Asante kwa ajili ya neema ya wokovu.
Amen. Kuanzia sasa umempokea Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Usiache kuomba. Chakula chako wewe uliye wa rohoni. Ukiwa mwilini unakula chakula cha mwilini, lakini uliye wa rohoni chakula chako ni neno la Mungu. Jitahidi sana sana kulisoma neno.
Sawa. Nashukuru.
Yeah. Ukisoma neno unakuwa ni mtu ambaye unamaanisha kile unachokiomba, kwa kuwa ndani yako lipo neno. Sawa mwanangu?
Nashukuru sana mama mdogo.
Mungu akutangulia katika maisha haya mapya ya wokovu ya kwako hiyo, na hakuna adui atakayekuweza mwanangu.
Asante sana. Kwa hiyo ya kwangu. Asante sana mama mdogo.
Ehe, furahia maisha.
Nashukuru sana.
Mwanamke simu.
Rafiki yangu nani?
Isa.
Anapigwa wapi?
Kule chini.
Chini wapi?
Pale uwanjani.
Ah, asante, asante. Mdogo rafiki yangu Isa.
Isa yupi?
Si yule rafiki yangu yule mwembamba yule mweupe.
Yule nilokutana naye siku ile?
Eh, yule yule, twende basi tukamsaidie jamani.
Ah, yule nilokutana naye siku ile.
Eh, twende basi tukamsaidie.
Tatizo nyinyi mnapambana sana kimwili. Haitakiwi mpambane kimwili. Vita yetu sisi sio katika damu na nyama. Sisi hatupambani kimwili, hapana. Umeelewa? Sisi ni katika ulimwengu wa roho, tunapambana kiroho. Sasa nyinyi mnajichukulia madaraka, mnaenda kupambana wenyewe.
Basi sawa, ndio tumsaidie. Lucy, wewe Lucy vipi? Mamdogo huyu anaitwa Lucy, mimi namfahamu.
Unamfahamu?
Namfahamu yeye anaitwa Lucy. Yaani alikuwa vizuri kabisa. Jamani Lucy. Huyu mamdogo, yani alikuwa vizuri kabisa. Kuna kipindi alikuwa anataka nimuoe. Sasa mimi nikakataa kwa sababu nipo na Sesi. Nilivyokataa tukawa tumegombana. Sikumuona tena. Sasa nashangaa ninavyomuona kwenye hali hii.
Mwanangu, hivi unajua hata wewe ulikuwa chizi kama huyu? Kweli kabisa nakwambia.
Mdogo. Sija sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba unipe uwezo wa kuweza kuongea na wanyama na wadudu wote duniani. Niweze kuongea na fisi, nguchiro, kokrochi, mende, kunguni, fisi, chui, kambale na wanyama wengine wote, ili siku ya msiba wangu watu waje kunyooka. Ukija kwenye msiba wangu ukitabasamu tu unakutana na fisi, ukicheka unakutana na chui, ukikimbia unakutana na fisi, ukinuna unakutana na chatu, ukikaa kunguni wanakung'ata kwenye makalio baba. Na kingine nimesahau. Oh, baby, my wife, you insult me to the maximum. You now call me a cat. It is not fair. Don't forget that the old homestead pumpkin must not be uprooted.
Mimi wameniletea wewe ni chizi kabisa. Lakini wakati ninamuomba Mungu, niliomba Mungu, huyo mtu aliyeweka uchizi kwa mwanangu, basi uchizi umrudie yeye mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana huyu baada ya wewe kumkataa akaamua kukufanyia madawa uwe chizi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo inawezekana Mungu amejibu. Uchizi umemrudia mwenyewe. Yeye amepokea malipo yake.
Unatamba. Unatamba. Wewe si Muntai? Kaisha huyu.
Sawa sawa. Asante Yesu. Amepokea malipo yao tayari. Nakushukuru Mungu.
Mama Toni amekufa.
Eh?
Mama Toni amekufa. Mama Toni.
Tena Mungu wangu, asante kwa ajili ya kutufungia.